Shirika la ECLAT ni shirika la maendeleo linaloshirikiana na serikali na kushirikiana na jamii katika maendeleo katika mikoa 6 nchini, na katika mikoa hiyo tupo mkoa wa Manyara ambako ndiko makao makuu hapa tulipo, na kwamba miradi yetu ya elimu, maji, uwezeshwaji vikundi vya wanawake, lakini na afya, tuna miradi mingi sana, na asilimia mingi ya miradi hiyo ipo katika mkoa wako wa Manyara. Kwa mfano, kwa upande wa elimu tunazo zaidi ya shule 50, lakini asilimia karibu 80 ya shule hizo zipo mkoa wako wa Manyara. Tunavyo vikundi 75 vya wanawake na asilimia zaidi ya 70 ya vikundi hivyo vipo mkoa wako wa Manyara. Na tulikofika katika mkoa huu, tumefika wilaya ya Mbulu, tunakwenda Hanang, tupo Kiteto, tupo Simanjiro, na nadhani tutakwenda pia katika baadhi ya wilaya zako zingine katika mkoa wako. Kwa hivyo hiyo ndiyo kazi yetu, na mimi leo ninafurahi sana kusimama mbele yako kusema kweli kwamba tukio hili la leo ni la muhimu sana kwa wasichana vijana, sijui kama ni Kiswahili niseme kwa vijana wanawake ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini chuo hiki kinakuwa kama ukombozi kwao. Haya hayasingewezekana kama sio Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala nchi hii, itikadi yake bora sana, chama hiki mkombozi wa Watanzania, na serikali yake hii ya CCM inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya yote yanawezekana kwa sababu ya uongozi wake bora na nia njema ya kuliongoza hili taifa tufikie ustawi na kupata maendeleo stahiki.
Mtoto wa kike akipewa fursa ya elimu, akapata ujuzi na stadi za maisha, atasimama kuwa nguzo ya imara kuelekea kumuinua mwanamke kikamilifu kwa hali zote. Maadili, malezi na makuzi watakaopata wasichana watakaopitia chuo hiki yatawafanya kukua na kukomaa kiakili, kimwili na kiroho kiasi cha kuwa tayari kukabiliana na uhalisia wa maisha na mazingira yatakayowazunguka. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja kati ya malengo ya shirika la ECLAT Foundation lililoanzishwa mwaka 2008 ni kumkomboa mwanamke aliye katika hali duni ya maisha, kijamii na kiuchumi. Shirika limetimiza lengo hilo kwa kutoa elimu na kuwawezesha wanawake katika vikundi kwa kuwapatia mitaji katika miradi ya uzalishaji mali na ujasiriamali. Mpaka sasa limekwisha wezesha vikundi 75 kwa kuwapa mbinu mbalimbali za kielimu na kujikimu kiuchumi. Inafahamika kabisa kwamba watoto wa kike mara kwa mara wanakwamisha ndoto zao kwa hali iliyo nje ya uwezo wao. Kwa mfano, watoto wa kike wanaweza kupoteza dira ya kuendelea na elimu kwa sababu ya ndoa za utotoni, kupata watoto wakiwa bado kwenye umri wa masomo, wazazi wao kutokuwa na uwezo wa kiuchumi kumwendeleza binti zao. Kutokana na hali hii ya ongezeko la watoto wa kike wasio na ujuzi au stadi za maisha, mwaka 2023 ECLAT ilianzisha mafunzo rasmi ya ufundi wa kushona nguo na upishi kwa wasichana kutokana na ongezeko la wasichana la watoto wa kike wasio na ujuzi au stadi za maisha. Kwa sasa tunao wasichana 24, umewaona mgeni rasmi, ambao wanaendelea na fursa hii muhimu maishani mwao na wanatarajia kuhitimu masomo yao mnamo Disemba 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya kushangilia hatua nyingine katika safari hii ya kumkomboa mtoto wa kike kielimu, kiujuzi na kimaadili kwa kuwapa fursa mbadala na elimu ya kawaida ya msingi na sekondari. ECLAT na Upendo Walifanya kikao cha kutathmini hali ya mtoto wa kike wilayani Simanjiro na kubaini yafuatayo. Asilimia 49 tu ya watoto wa kike waliofaulu mtihani wa darasa la saba, ambayo ilikuwa asilimia 67.8, ndio waliopata nafasi ya kuendelea na masomo ya sekondari. Pia moja ya tatu ya watoto wa kike walishindwa kuendelea na masomo ya sekondari. Wilaya ya Simanjiro pia ina chuo kimoja cha VETA ambacho kimefadhiliwa na Upendo na kujengwa na ECLAT, ila kwa sasa kinatoa fani ambazo hazimwangalii mtoto wa kike. Jiwe la msingi limewekwa leo na we mgeni rasmi kutokana na uhitaji wa kuwa na chuo cha watoto wa kike. Mradi huu ni wa miaka miwili kuanzia Mei mwaka huu hadi Oktoba 2026, ambapo utafadhili ujenzi wa bweni, nyumba za walimu, jengo litakalokuwa na madarasa mawili na bwalo la chakula au mikutano, karakana mbili, moja kwa ajili ya kila fani na vifaa vyake, jengo la vyoo, mfumo wa kuhifadhi na kusambaza maji pamoja na uzio. Pia kutakuwa na mafunzo maalum ya walimu kwa muda wa miezi 3 kabla ya kufanya usaili na udahili wa wanafunzi. Kila mwaka tunategemea kuwapata watoto wa kike 22 kati ya miaka 14 hadi 20 wanaotoka mazingira magumu. Shirika litafanya kazi na uongozi wa vijiji na kata kuhakiki wanaostahili hii fursa ndio watakaoipata, na baraka za Mungu zitaongozana na viongozi wetu katika hili. Mradi huu hadi utakapoisha utagharimu euro 580,06652, sawa na bilioni 1 na 1.4 bilioni. Mradi huu unategemea kutoa ufadhili wa masomo na jamii itashiriki katika kutoa muda wao kuhamasisha umuhimu wa elimu kwa mabinti zetu, kuchangia sare za shule na mahitaji madogo madogo. Hii ni kuhakikisha kwamba jamii inabeba na kumiliki maono, shughuli na matokeo ya chuo hiki.
Na leo tuko hapa kwa pamoja sisi kama wananchi wa kata hii Emboreet tukiongozwa na wadau wetu, tumeweka jiwe la msingi hapa la ujenzi wa kituo chetu maalumu ambacho kitakwenda kusaidia kuongeza elimu ya duniani na ujuzi wa masuala mbalimbali kwa mabinti zetu, lakini pia na wakina mama kwa ujumla. Lakini kipekee naomba niwashukuru sana ECLAT Foundation Tanzania, naomba niwashukuru Upendo Tanzania, Upendo Ujerumani wakiongozwa na kaka yetu Fredi kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kwanza kubuni miradi, lakini kazi kubwa zaidi ni kutoa fedha za miradi hiyo, na kazi ngumu zaidi ni utekelezaji wa miradi hiyo mpaka itokelezee, ionekane na tija na faida kwa wananchi wa Tanzania. Mimi niko hapa leo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiwa kama mkuu wa mkoa nilikuwa nina uwezo wa kumwagiza mkuu wa wilaya nenda, tungemwagiza tarafa nenda kwa sababu ni sehemu ya serikali, tungemwagiza dasi nenda kwa sababu ni sehemu ya serikali. Lakini nimesema nije mwenyewe ili kuonyesha namna gani ambavyo sisi kama serikali tunashukuru na tunafarijika na tuko pamoja na wenzetu wa Ujerumani katika juhudi zao ambazo wanazifanya kuunga mkono utekelezaji wa masuala mbalimbali ya maboresho haswa katika sekta ya elimu kwenye nchi yetu. Ninaomba niwashukuru sana, tumepata muda kidogo tumezungumza, lakini naomba niwaahidi tena kwamba sisi kama serikali kazi yetu kubwa ni kutengeneza mazingira rafiki ya kuwafanya wadau wetu mbalimbali wanapokuja waweze kufanya shughuli zao vizuri, kwa sababu wanufaika wa miradi hii ni sisi wenyewe wa Tanzania. Tumejuzwa hapa wakati ikisomwa risala kwamba ujenzi wa kituo hichi utagharimu zaidi ya bilioni 1.46. Sio fedha ndogo, ni fedha nyingi kweli kweli. Tunawashukuru sana.
Lakini pia kituo hichi kitakapomalizika kitakuwa kina uwezo wa kubeba watoto wa kike takribani 80. Sio wachache, ni wengi. Mimi naomba niwashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Sisi kama serikali tutahakikisha kwamba tumewasaidia kwa kadiri mtakavyokuwa mnahitaji katika utekelezaji wa masuala mbalimbali kituo kiweze kumalizika. Lakini pia tutahakikisha kwamba kituo hichi kinaanza kutoa elimu inayotakiwa, inayotambulika, iliyosajiliwa, kwa kuhakikisha kwamba serikali tumewasaidia muweze kuingia kwenye mifumo ya usajili mapema bila heka heka, ili watoto wetu watakapotoka hapa vyeti vyao viweze kutambulika na wawe na uwezo wa kupata kazi ndani na nje ya Tanzania.